Suala la afya ni jambo ambalo limeangaziwa sana hasa miaka iliyopita katika kaunti ya Machakos. Ni eneo ambayo imekuwa na ukosefu wa matibabu bora kwa muda, lakini mambo yako vipi kwa sasa? La muhimu zaidi katika ugatuzi wa sekta ya afya lilikuwa kuziwezesha serikali za kaunti kuanzisha miundo ifaayo na kutafuta suluhu kwa mahitaji ya watu wao. Katika kaunti ya Machakos, mojawapo ya changamoto kuu zilizoathiri sekta ya afya ni kuwepo kwa hospitali chache zilizo katika maeneo yaliyo mbali na wakazi.
Watu zamani walikuwa na shida.
Kangundo has come from far. We've had a lot of increase of patients because of the universal health care. Because we didn't have so many patients because of the payments, and some of them could not afford the fee.
Hii iliwaathiri pakubwa wagonjwa na kwa wanawake wajawazito waliobahatika Nzia lilikuwa jina maarufu kwa watoto waliozaliwa kando ya barabara.
Hospitali ilikuwa ni gharama sana. Unapata watu wengi kama kuzaa, unapata watu wengi wanazalia nyumbani juu ya kukosa pesa.
Lakini mengi yamebadilika katika kipindi cha miaka 7 iliyopita tangu kuanzishwa kwa ugatuzi, kwani sasa kaunti ya Machakos inajivunia kuwa na hospitali moja ya level 5, 10 za level 4, 21 za level 3, vituo vya afya 131 vya level 2 na 253 vya level 1.
Hospitali itutethetie muno tukaa vaa ithye tikaitiwa vaa tikanewa ndawa tikew'a nesa.
Kulingana na serikali ya kaunti ya Machakos, watu milioni 1.2 wamejiunga na mpango wa afya kwa wote na sasa wanaweza kupokea huduma za matibabu kutoka taasisi hizo zote za afya. Rose Kasioki, ambaye hali yake ya afya imemfanya alazwe mara kwa mara katika hospitali ya Machakos Level 5, hata hivyo amepunguziwa mzigo wa kugharamia matibabu kufuatia kuanzishwa kwa mpango wa bima ya matibabu wa afya kwa wote.
Kwa wakati huu niko hapa mwezi mzima juu niko na shida. Sijafikisha siku yangu ya kuzaa, lakini najua nitafikisha, na hii huduma najua tena itanigharamia. Na naifurahia tu sana juu imenigharamia kwa mara ya kwanza, na sasa nangojea tu tena inigharamie kwa mara ya pili.
Winfred Maingi na Faith Ndonyo ni miongoni mwa wakina mama wapya wenye furaha ambao huduma wanazopokea hospitalini zimewafanya kuwa wachangamfu.
Tumekuja hapa tukatibiwa bure, tukahudumiwa vizuri na tunaenda nyumbani bila kulipa. Tumesikia vizuri sana.
Those who were born but they didn't cry well, they didn't, we call it scoring. They didn't score well, they are all admitted here. We also admit babies whose mothers are either sick or dead, so that we can care for them.
Magari 75 ya ambulance na kliniki moja ya kuhamishwa hamishwa hutoa huduma za dharura za matibabu katika kaunti hiyo.
We have professionals who are seated in the control room. When they get a call from the public, they escalate the call to the nearby ambulances. We have an ambulance in every location.
Wagonjwa wa saratani pia wanashughulikiwa kufuatia kuanzishwa kwa kituo cha matibabu na utafiti wa ugonjwa wa saratani kwa gharama ya shilingi milioni 40 katika hospitali ya Machakos Level 5 mwaka wa 2019.
Before, you wouldn't know how many people come for screening of cancer, but at the moment we see around 700 to 500 patients in a month who come for all services at the cancer center, and they come from even the neighboring counties. And we also give chemotherapy for free for those who have UHC under Machakos County, and for the neighboring county, Kitui and Makueni, We offer services at a subsidized price, and the other county now, like Nairobi, also come all the way, and we offer at a different price.
Kuongezwa kwa taasisi za afya kumewezesha idadi ya wafanyakazi katika idara ya afya ya serikali ya kaunti ya Machakos kuongezeka hadi wafanyakazi 2,800, wakiwemo madaktari, wataalam wa upasuaji, wauguzi na wataalam wa maabara. Wengine 2,530 ni wahudumu wa kijamii wa afya wa kujitolea. Kwa sasa matumaini ya wakazi katika kaunti ya Machakos ni kwamba viongozi watakaochukua usukani katika miaka zijazo wataweza kuendeleza shughuli ya matibabu katika kaunti hii. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Machakos.